Naye ni tazama sasa kupitia Laxy TV. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego. Kipaza kipo mikono salama. Ino Stone akiwa nyuma kamera. Leo nazungumza na Elias Bukuru, mtangazaji au ripota kutoka Wasafi FM. Anatokea Burundi, huwa ni mmoja wa watu ambao wanachukua sana headline kwa staili yake ya utangazaji. Achana na mimi Diego namna ambavyo nafanya, lakini Bukuru Elias amekuwa na staili yake ni ya kipekee sana kwenye industry ya habari. Nazungumza naye leo, siondoke, tunazungumza mengi sana. Brother, vipi hali?
Asa, niko vizuri.
Mzima?
Niko safi kabisa.
Sawa. Elias, kwa ambaye akufahamu, unaweza ukatujuza kwa uchache. Unafanya kazi Wasafi kule Burundi, unatumika kama reporter. Kiasili taifa lako ni lipi?
Kiasili taifa langu ni Burundi. Mimi ni Mrundi lakini nimekulia nchini Tanzania, nikasomea nchini Tanzania, lakini baada ya kuweza kumaliza shule nikarejea nchini Burundi.
Tusiende mbali. Naomba kwanza unipe ile ladha au test ya namna ambavyo unafanya reporting.
Naam, ni kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kati ya timu ya taifa ya Burundi pamoja na Djibouti, mechi ambayo ni ya ukata na shoka, lakini pia mechi ambayo ilikuwa ni ya kuvutia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka dakika 90 zinakamilika, Burundi 2 Djibouti 1. Nikidunda dunda kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Bukuru Elias Daniel.
Sawa. Ili kwa ambao tumesoma uandishi wa habari, wengi tunakuja na style ambazo zinafanana, lakini Bukuru Elias umekuja na namna ambayo kwa mimi binafsi ni ya kwanza kusikia kutoka kwako. Wakati unaanza kufanya hivyo, watu wengi walikuwa wanakuambia kuhusu nini?
Kwanza kiufupi, nilikuwa sipendi sauti yangu. Nilikuwa sipendi kabisa. Wakati mwingine huwaga pia sipendi kujisikiza mimi mwenyewe kwa sababu naichukia sauti yangu. Nitamani kumuiga Salim Kikeke lakini sauti yake ikanishinda. Baadaye nikamuiga Maulid Kitenge pia. Baadaye pia sauti ikanishinda. Na isitoshe nimshukuru sana Maulid Kitenge kwa sababu ndiye ambaye alinivuta mkono mpaka, kwa sababu nilianzia nani EFM. Baadaye ndo nikamia Wasafi FM. Kwa hiyo kuchipuka kwangu ni Kitenge kwa sababu mwaka 2016 ndipo ambapo nikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya interview. Kwa bahati nzuri nikapata nafasi ya kuanzia pale EFM, lakini baada ya muda nikaondoka nikaenda Wasafi. Kwa hiyo hii sauti yangu ni sauti ambayo nilimwiga kwanza Salim Kikeke. Na kabla sijaanza kazi kama hii nilikuwa namtumia Salim Kikeke, anamwambia dogo, badilisha hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu pia namtumia nani Oscar, namtumia pia Maulid Kitenge, alafu ananikosoa wao. Lakini wakasema kwamba kuwa na sauti ya kwako binafsi tofauti na watu wengine. Baadaye ndo nikaibuka na hii sauti.
Unafuatilia vilivyo ligi kuu Tanzania bara?
Ya, naifuatia sana.
Na kule Burundi pia ligi kuu ya kule unafuatilia?
Ligi kuu ya Burundi naifuatia, lakini pia hata ligi kuu nchini Tanzania pia naifuatilia sana.
Sawa. Tofauti ya ligi kuu ya nchini Burundi na Tanzania bara kwa msimu uliotamatika ni ipi?
Tofauti ni kwamba ligi kuu nchini Tanzania inapendwa sana, lakini pia kitu kingine ni kwamba ni ligi ambayo ina pesa, tofauti na Burundi. Burundi tuna vipaji, lakini ni nchi ambayo bado kusema mambo ya kipesa ipo mbali sana. Ukiangalia hadi kufikia sasa ni wachezaji wachache ambao unaweza ukaangalia kwenye ligi kuu ya Burundi ukakutwa wanalipa 400,000, 500,000, lakini kwa upande wa Tanzania mtu analipa milioni 23, milioni 30, hiyo ni kawaida. Lakini kwa Burundi hicho kitu hakipo. Hadi kufikia sasa timu ambayo tunaweza tukasema kwamba inalipa vizuri ni timu ya Aigle Noir, ndiyo ambayo iko vizuri, ni ya Mheshimiwa Reverend Kulio, ni rais wa zamani wa shirikisho la soka nchini Burundi. Ndio tunaweza tukasema kwamba ni timu ambayo kwa sasa iko vizuri kuhusiana na kulipa wachezaji. Lakini pia timu nyingine ni Messager Ngozi, Atletico Nyore pamoja na Kayanza United, hali kadhalika timu ya Flambeau du Centre. Hizi ni timu ambazo angalau zinalipa vizuri wachezaji, lakini kwa kiasi kikubwa timu ya Noir ndiyo ambayo inaonekana ipo juu kuliko timu nyingine pale nchini Burundi.
Sawa. Kwa hapa Tanzania nyota kadhaa ambao wana uasili wa taifa wa Burundi wapo. Kwa klabu ya Yanga alikuwepo msimu uliopita Saido Ntibazonkiza akaondoka. Msimu huu amesajiliwa Gael Bigirimana kama sijakosea.
Ni Gael Bigirimana.
Yes. Gael Bigirimana. Kwa namna ambavyo umemfuatilia, ni nyota ambaye ana uwezo upi akiwa uwanjani tangia ambako ameanza kucheza na mpaka sasa alivyokuja Young Africans. Nini atakileta special kwa Yanga?
Kwanza niwapongeze Yanga kwa sababu wamesajili mchezaji ambaye yuko vizuri. Licha ya kuweza kutoka Uingereza na kuja kucheza nchini Tanzania, haiwezi kigezo kwamba eti kiwango chake kimeshuka. Kila mchezaji anakuwa na vision yake. Na Ni mchezaji ambaye bado ni kijana, umri wa miaka 28, kuja kucheza kwenye ligi kuu nchini Tanzania ni kitu cha kawaida. Anaweza baadaye wakamwona nchi nani timu kubwa akaweza kurudi nani nchi za nje. Gael Bigirimana kwanza amekulia nchi za nje. Aliondoka mwaka wa 2004 kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Burundi. Baadaye akaweza kuelekea nchini Uingereza, akachipukia kule kule, akasoka akacheza vizuri akiwa kule nchini Uingereza. Lakini niseme kwamba kwanza kitu ambacho nadhani Yanga watakuwa wamepatia ni mchezaji akiwa yupo uwanjani anakuwa kama kiongozi, ni mtu wa Mungu. Hata huaga ukiingia kwenye chumba cha nani cha Gael Bigirimana ni mtu ambaye kila siku unakuta yuko na Biblia. Kwa hiyo ni mtu wa Mungu, ni hata kwenye timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba ndo captain wa pili. Kwa hiyo akiwa yupo uwanjani anahamasisha vijana, lakini pia anawashauri na kuwaketisha chini na kuangalia kipi ambacho wanaweza kufanya. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga watakuwa wamepata mtu ambaye ni sahihi, mbali ya Saido Ntibazonkiza, kuna pia hata wachezaji wengine ambao wamepita hapa, kina Laudit Mavugo pia wamepita hapa, kina Hamisi Tambwe ambaye kwa sasa hivi yupo katika timu ya Big Stars, ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wako vizuri. Lakini pia kwa upande wa Yanga nadhani wamepata kitu kigumu ambacho kitakuja kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa, iwe ni klabu bingwa pamoja na ligi kuu nchini Tanzania.
Mwitikio wa wachezaji wa kigeni kutoka mataifa ya nje la Tanzania kuja hapa Tanzania umekuwa mkubwa sana kwa sasa. Nataka kufahamu kuhusu mwitikio wa Burundi. Wachezaji wengi kule wanaiangalia Tanzania kama kioo cha sasa kuja kucheza mpira.
Ya, si Burundi tu, hata kwa upande wa Afrika Mashariki nadhani hakuna mchezaji ambaye hapendi kuja kucheza kwenye ligi kuu nchini Tanzania. Ni wachache sana. Ukiangalia Rwanda, kuna Abedi Bigirimana alikuwa anatafutwa na klabu ya Yanga, lakini Diraki alikuwa vizuri, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kuja kucheza hapa. Lakini pia kuna Ali Niyonzima, huyo ametumikia nchini Rwanda, lakini baadaye alikuja kucheza kuna nani kuitumikia timu ya Azam, baadaye akaweza kuondoka. Kwa sasa hivi mkataba umeshamalizika. Nadhani Tanzania kwa upande wa Afrika Mashariki, si Afrika Mashariki tu, hata kwa upande wa Afrika hakuna mchezaji ambaye hapendi kuja kucheza kwenye ligi kuu nchini Tanzania. Ni wachache sana, labda anakuwa bado hajaifahamu ligi jinsi ilivyo. Kwanza kitu ambacho kinasababisha mpaka watu waje kucheza hapa ni pesa. Ndio kitu mchezaji anapokwenda kucheza sehemu fulani, lazima kitu cha kwanza ambacho anatafuta ni pesa. Maisha ndio kila kitu. Huwezi ukaenda kucheza kwenye ligi ambayo unalipa 2000 kwa nani kwa mwezi. Familia itakuwa inakuhitaji, utakwenda wapi? Kwa hiyo ligi kuu nchini Tanzania, hata mimi ningekuwa mchezaji, nadhani kwa upande wa Afrika Mashariki ningekimbia nchini Tanzania kabla ya kuelekea katika ligi nyingine.
Bukuru, tuzungumze kidogo kuhusu taaluma yako. Kwa hapa Tanzania, watangazaji wengi ambao wako kwenye highline na ambao wanafanya vizuri hawana style ambayo wewe unafanya kwa utangazaji. Umesha kufikiria kuacha kuwa reporter na kuwa host labda main wa vipindi?
Napenda kitu kama hicho, lakini kwa vile nipo nchini Burundi, yani inanilazimu kuwa ripota kwa sababu naripoti kwa redio nyingine. Lakini nikiwa nchini Burundi, nipo kwenye redio ya Mheshimiwa Reverend Kulio, ndo rais wa zamani wa shirikisho, lakini pia ndo katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD kilichopo madarakani nchini Burundi. Kwa hiyo nipo kwenye media yake ya Eagle Sport FM. Mbali ya kuwa ripota, lakini pia kwa Burundi mimi ni mwandishi wa habari na huwa natangaza mpira mara kwa mara. Na ndio maana huwaga nakuja hata nchini Tanzania kwa sababu naambatana mara nyingi na timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba.
Kati ya Simba na Yanga ni yupi ambaye kwa msimu uliopita ameshika headline sana kwenye magazeti na vichwa vya habari vya nchini Burundi?
Inatokana na mtazamo wa mashabiki. Siwezi kusema kwamba nani kashika headline kuliko mtu mwingine. Yanga wapo kwenye headline kwa sababu wamebeba kombe la ligi kuu nchini Tanzania, lakini pia tuseme makombe yote wameweza kuyabeba. Kwa hiyo ndio maana wapo juu na kila kitu wako wanakifanya. Ndio maana hadi kufikia sasa hata nchini Burundi Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki kuliko mashabiki wa klabu ya Simba.
Sawa, tumalize na hili. Kati ya Simba na Yanga ni yupi ambaye amefanikiwa sana kwa msimu uliopita kushawishi wachezaji wengi kuja? Nataka nitajie mmoja tumalize, Bukuru.
Ni klabu ya Simba.
Wa Simba.
Ni Simba kwa sababu ina mafanikio, ndio maana huwaga wanapenda kuifuatia sana Simba kuliko klabu ya Yanga, lakini kwa mashabiki ni klabu ya Yanga.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nimezungumza mengi sana na Elias Bukuru, ripota kutoka Wasafi FM akitokea kule Burundi. Kwa staili yake ya utangazaji na ya kuripoti amekuwa mtu ambaye anashika headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Umeenjoy interview ilikuwa hiyo kwa namna hiyo. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Diego, ino nyuma kamera. Bye.
Majirani!